Nitoe pia pole kwa wanakigamboni kwa kuondokewa na mpendwa mwakilishi wetu wa jimbo la Kigamboni, lakini pia kwa baraza letu la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Ndugulile ameanza kuhudumu ubunge tukiwa wilaya mama manispaa ya Temeke, na 2016 ndio tukaanza manispaa ya Kigamboni. Katika baraza la madiwani wakati huo akiwemo na yeye Ndugulile kama sehemu ya madiwani, lakini pia kama mbunge mwakilishi wa jimbo, ndio tulilolianza harakati za kuwahudumia wananchi wa Kigamboni. Kwa wakati ule, sio siri, tulianza manispaa tukiwa na bajeti iliyo chini ya bilioni 5. Lakini hivi ninavyoongea tukiwa na Ndugulile pamoja na baraza la madiwani tuko kwenye bilioni 17 ndani ya miaka 7. Kwa ni jambo ambalo amechangia sana marehemu pamoja na sisi kutufikisha hapo tuliofika. Lakini kubwa zaidi niseme, Ndugulile katika baraza letu la madiwani alikuwa ni mshauri mzuri sana. Kila sehemu atakayoona anahitaji kuongeza nguvu kwenye jambo la kufanya maamuzi, basi alikuwa siti hata kama hayupo hiyo siku ya kikao. Tunapokuwa na kikao, tulikuwa tukiwasiliana naye na anaweza pia kuona, kwa sababu tulikuwa tunatumia vishikwambi takriban miaka 2, akiona ajenda ambazo zinakuja kwenye vikao anaanza na mstahiki meya, na wakati mwingine anaenda na kwa mkurugenzi. Vivyo hivyo ajenda alipotaka tushauriane, tulikuwa tunashauriana kwa mawasiliano na mambo yalikuwa yanakwenda vizuri. Katika maisha yake pia Ndugulile amekuwa ni mtu anayefuatilia mambo kwa karibu sana. Kwa jinsi alivyokuwa Ndugulile, huwezi kumdanganya kitu kama ameshakijua hakiko sawa sawa. Ndivyo misimamo yake ilivyokuwa. Na nakumbuka pia hata jana baadhi ya waheshimiwa waliotoa pole walitoa misimamo hii. Ndugulile kama rangi ni nyeupe atakwambia ni nyeupe, kama ni nyeusi atakwambia ni nyeusi, na usipoenda naye atakwambia mimi hapa siko na wewe. Ndivyo alivyokuwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa upande mwingine pia sisi kama madiwani tunamkumbuka sana kwa kuwa alikuwa ni kiungo muhimu kutoka kwenye daraja letu la ngazi ya baraza la madiwani kwenda juu katika wizara mbalimbali na hasa wizara ya afya pamoja na sekta ya elimu.